Kuna subra ya kuvumilia kuiacha dhambi, kuna subra ya kuvumilia kutenda ibada hali ya kuwa unaumia, kuna subra ya kuvumilia kupatwa na matatizo. Subra zina aina tatu. Kuna subra ya mtu kuvumilia maamrisho ya Mwenyezi Mungu, mfano mambo ya ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuswali, aqimu salatan, na tusimamishe swala. Kuna muda mtu unaamka asubuhi, baridi ipo kali, lakini unafanya subra ya kuamka na kwenda kufanya ibada. Hiyo ni subra ya Allah. Na subra kuvumilia kuacha madhambi na madhambi matamu, lakini unaamua kuacha kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, kufanya hiyo subra. Na kuna subra kuvumilia kutokana na matatizo mbalimbali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukadiria. Ndio maana Qur'ani isema takujaribuni mpaka pale Mwenyezi Mungu kuja kufahamu hadi wale watu ambao walijitahidi, walifanya sabru, walifanya uvumilivu kutokana na matatizo na mitihani mbalimbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia. Subra zina aina tatu. Na subra ya kuvumilia kuacha dhambi, kuna subra ya kuvumilia kufanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa unaumia, na kuna subra ya kuvumilia mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuishi na subra hizi tatu na tufanye uvumilivu mkubwa ili tupate radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.